Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Ahiba fillah, leo tupo katika rafu fi'li mudhari'i, kurufaishwa kitendo cha mudhari. Tukitazama katika kaida inatuambia kwamba yurfa'u fi'lu mudhari'u, urufaishwa kitendo cha mudhari'u idha lam tasbiquhu, pindi ambapo kitendo hicho hakijatanguliwa adatu min adawati nasbu, vyombo miongoni katika vyombo vya nasbu, awil jazmi, au vya jazmu. Tukisema ni vyombo, makusudi yake ni kwamba herufi ambazo zinazoingia katika kitendo cha mudhari'u, kama tulivyosoma huko nyuma, kitendo kinaweza kikajazimishwa, kitendo kinaweza kunasibishwa. Sasa tukizungumzia adatu min adawati nasbu, vyombo miongoni katika vyombo vyenye kunasibisha kitendo, awil jazm, au kujazimisha, pakikosekana vitu hivyo viwili, herufi ya nasbu, herufi ya jazm, pakikosekana, basi kitendo cha mudhari'u kinafanywa kwa ni nini? Ni rafu. Al-amthilatu, mifano tuone. Mfano wa kwanza unatuambia tatiru alhamamatu, analuka njiwa. Tatiru ni fi'il mudhari'u, lakini kitendo hicho hakijajazimishwa, kitendo hicho hakijanasibishwa. Kwa sababu gani? Pamekosekana herufi za nasbu au pamekosekanika herufi za jazmu. Kwa hiyo utaitia dhamma kama ilivyo asili yake. Tatiru ni fi'il mudhari'u marfu'un wa alamatu raf'ihi dhammatun dhahiratun fi akhirih. Alhamamatu ni fa'ilu. Mfano wa pili, yaudu almusafiru, anarudi mwenye kusafiri. Pia kadhalika kitendo hichi hatuoni kuingia ndani yake harfu za nini? Za nasbu, wala kuingia harfu za nini? Harfu za jazmu. Yaudu ni fi'il mudhari'un, almusafiru ni fa'ilu. Tasiru sahabu, yanatembea mawingu. Tasiru ni fi'il mudhari'u, as-sahabu fa'ilu. Mfano wa nne, yanzilu al-mataru, inashuka mvua. Yanzilu ni fi'il mudhari'u marfu'u, al-mataru fa'ilu. Yathuru ghubaru, linapeperuka vumbi. Yathuru fi'il mudhari' al-ghubaru fa'ilu. Yahkumu qadhi, anahukumu qadhi. Yahkumu fi'il mudhari'un marfu'u, al-qadhi ni fa'il muqaddara ala al-ya, kama tulivyosoma huko nyuma kwamba kitendo kinaweza kukadiriwa kwa ya. Al-af'alu, vitendo, fil amthilati almutaqaddima, katika mifano ambayo iliyotangulia. Kulluha, mifano yote, af'alu mudhari'u, ni vitendo vya mudhari'u. Wa idha ta'ammalna, na pindi tulipochunguza hiyo mifano au hivyo vitendo, au awakhiraha, mwisho wake. Wa idha ta'amalna, na pindi tulipochunguza awakhiraha, mwisho ya hiyo mifano, wajadnaha, tumekuta hiyo mifano marufua, ni yenye kurufaishwa. Fama sababu rafu, ipi sababu yenye kurufaishwa? Utasema kwamba asababu, sababu iliyopo, anna hadhihi al-af'ala, hakika hivi vitendo, lam yataqaddamha, havikutanguliwa hiyo mifano, haikutanguliwa hiyo mifano, shay'un, na chochote, minal adawati allati, kutokana na vyombo ambavyo au herufi ambazo tujibu nasbaha, uwajibishwa mifano hii kunasibishwa, au tujibu jazmaha, au wajibishwa katika mifano hiyo kutiwa jazmu. Walidhalika irtafat, Kwa hivyo kukosekana kwa huko ikatiwa rafu, ikarufaishwa. Fakhuluha, basi kuepukana na hivyo kwake, minal adawati nasbi, kutokana na vyombo vya nasbi, bimaana kwamba herufi za nasbi, wa adawati jazmi, na kutokana na vyombo vya jazmi, maana herufi zile za jazmi. Fahuwa, asema fahuwa sababu raf'i, fahuwa sababu raf'u, basi huko ni sababu ya nini? Kurufaishwa katika kitendo. Hivyo basi tunatakiwa tutazame katika vitu ambavyo vitakavyosababisha nasbu au kusababisha jazmu. Kama kitendo kikikosekana vitu hivyo, basi kitendo takirudisha katika asili. Kwa nini? Kwa hali ya rafu. Wallahu a'lam.